Mshiriki wa ukombozi wa watu. Biblia inatushuhudia kuwa umuhimu wa watu unaotofautiana. Katika Biblia mnajua kila mtu alikuwa na sehemu yake ya kuchangia katika wokovu. Nikianza na Abrahamu, alimwamini Mungu akawa tayari kumtolea sadaka mwanaye Isaka, tukio lililomfanya apate baraka ya pekee ya kuwa baba wa waamini. Andika kitabu cha Mwanzo mstari wa 22 ukianzia mstari wa 15 hadi wa 18. Mwanzo 22 mstari wa 15 hadi 18. Kama vilivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama vilivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Neema zinitiririke, zinitiririke. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama hii ukiimba sasa biti ya kwanza, kwaya biti ya kwanza, wanaongelea Abrahamu alivyojaliwa neema kama vile nyota za usiku za angani na kama vile mchanga wa wapi? Wa pwani. Sasa una hofu gani kama Mungu tayari mkono maisha yako hii mikononi mwako, mikononi mwake, una hofu? Hapana. Watu walichangia tofauti, ila tufikie sasa kwa Bikira Maria. Moja, Abrahamu, kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 13. Pili, twende katika Agano la Kale, Yosefu, sio Yosefu mume wa Bikira Maria. Mwana mpenzi, babake Yosefu alikuwa anaitwa nani? Yakobo. Ndugu zangu, tusomeni Biblia ili hawa ndugu zetu wanaosema sisi hatusomi Biblia wapate changamoto. Hata kama hujui babake Yosefu nani, bado una tatizo, huwa husomi Biblia. Yosefu mwana mpenzi wa Yakobo, na jina la pili ya Yakobo nani? Israeli. Huyu anayejibu, huyu anajua. Hata kuongea naye unamheshimu. Uheshimike sababu unasoma Biblia, sio sababu akaunti inasoma milioni. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu Yosefu alikuwa mwaminifu sana kwa baba yake. Uaminifu huo ukasababisha ndugu zake wakamchukia, wakamuuza kwa wale wafanyabiashara, wakampeleka kama mtumwa wao hadi wapi? Misri. Njaa ikaingia Misri, njaa samani ikaingia Israeli. Ikabidi hawa waende kutafuta chakula, wakamkuta yule Yosefu waliomuuza, na ndiye akawasaidia. Usilinde kinyongo, yule ndugu aliyekutendea maovu mtendee mema. Mwambie jirani, ndugu aliyekutendea maovu mrudishie mema. Andika kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20. Yaani huyu alibaki mwaminifu na hakulipiza kisasi maishani. Aliokoa taifa lake lisiangamie kwa njaa. Tuangalie namba 3, huyu aliyechangia na yeye ila kwa namna yake, Musa. Musa ndiye mkombozi wa taifa la Mungu katika Agano la Kale. Aliongoza Israeli kutoka utumwani Misri, akalipatia sheria kutoka kwa Mungu katika mlima unaoitwa sio Kawekamo, Sinai yeti angu angu angu. Maandiko ya Agano la Kale yanakiri wala hajainuka kiongozi kama alivyokuwa Musa. Tulimlilia Magufuli. Yaani niwaambie, niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe. Tanzania tulimlilia Magufuli, ila Kongo walimlilia Magufuli kutushinda. Kweli au uongo? Walimpenda Magufuli sana, baba ubarikiwe sana. Yaani leo ukienda Kongo unaona kwenye gari wanamchapa Magufuli, wanasema rais wa Afrika. Nyinyi Mnamuonea si wachato tu hapa. Makofi kwa Mungu kwa ajili ya Magufuli jamani. Hasa maandiko yanasema tulivyomjua Magufuli, kitabu cha Mwanzo sura ya ngapi? Kumbukumbu la Torati samani. Kumbukumbu la Torati sura ya 34 mstari wa 10 hadi ule wa 12. Wala hajainuka kiongozi kama alivyokuwa Musa. Leo tunazindua nchini kitabu juu ya Sokoine. Mnajua alichokifanya ndugu yetu Sokoine, ni moja kati ya mashujaa. Jitahidi na wewe jina lako liandikwe katika kitabu cha wokovu. Sema amina. Amina. Sio katika kitabu cha chama au cha Sumbantale. Si mnafahamu Sumbantale? Bagosha! Baba ya Mulikwa! Hiyo ni Sumbantale. Na kama jina lako aliko ndani ya daftari ya Sumbantale, wewe sio mwananzengo, si ndio hivyo? Wewe angalia jina lako liandikwe wapi? Mbinguni. Sema amina. Msalimie jirani, mwambie faza huyu Msukuma aliyekaa kabisa. Sumbantale. Yaani wamama wanaogopa watu wawili duniani. Wanaogopa Sumbantale, wanaogopa na daftari ya kikundi, rejesho, kausha damu. Nipe makofi yangu bwana. Unanibania, unanibania, kwa nini unanibania? Yaani wamama wanaogopa daftari ya kikundi, ifogongo. Mume anamwambia anahitaji kula. Nimechelewa kikundi bwana. Ameshaondoka. Siku ya zoezi ya kwaya, mwanakwaya mpo? Siku ya zoezi ya kwaya, niseme nisiseme? Anawaambia kesho tutavaa sare fulani. Hamna, tusivae hiyo. Nani alishawahi kupinga kwenye kikundi kuvaa sare ya kikundi? Ndio tunakuwa ni imani yetu, tunamuogopa Sumbantale, tunamuogopa mwenyekiti wa kikundi, tunashindwa kumuogopa nani? Mungu. Tujirekebishe maisha yetu ya imani. Tumuogope Mungu, usimwogope binadamu. Sema amina. Amina. Basi Musa huyu na yeye alichangia kwa namna ya pekee kuwaleta wana wa Israeli katika historia ya wokovu hadi nchi teule Kanaani. Na kuna wengine, sababu ya muda sitawataja, waliofuata njia hiyo ya Musa kama Yoshua, utasoma Debora, Gideoni, Ruthu, Samueli, kuna baadhi ya wafalme, Daudi, kuna Solomoni au alimjengea Mungu hekalu, kuna manabii Eliya, Isaya, Yeremia, Ezekieli na wengineo. Mwishoni Yesu Kristo akamsifu Yohane Mbatizaji akisema, huyu ni mkuu katika uzao wa wanawake. Angalieni tofauti katika maandiko matakatifu. Hakuna mfalme aliyeongoza kama nani? Musa. Hakuna aliye mkuu katika waliozaliwa na wanawake kama nani? Yohane Mbatizaji. Tuko tofauti, tulipewa karama tofauti. Kuna padri ambaye akifundisha hadi Mkristo anaguswa. Kuna mwingine akifundisha hadi unatoa hiyo ulikuwa unabaki nayo. Yaani anajua kuhamasisha mchango hadi mfuko unatoboka. Tunatofautiana karama. Na maandiko yanasema sisi ni kama mwili mmoja, viungo vya mwili mmoja, ila tunatofautiana karama. Na wanakwaya, niseme nisiseme? Tukubaliane wanakwaya, kati yetu tuna vipawa mbalimbali. Kuna mtu akiimba solo, tunaita solo, kuimba mwenyewe, unasikia upako. Unajua ni Celine Dion au ni nani? Anaimba sauti unasikia unaguswa. Ila sasa niwaambie, kadiri unakuwa na umaarufu, shetani na yeye huyo pa. Eti unabaki kimya uone watakwama namna gani.
Si ndio hivyo? Alafu Jumapili unapenda watu wakuje kuambia mama fulani hujaimba Jumapili, sauti yako sijaisikia. Na wewe ndio huyo ni shetani. Mwambie shetani, sikupi nafasi. Mama Bikira Maria hakumpa shetani nafasi. Alimkanyaga kichwa. Na wewe mkanyage kichwa shetani, yaani usiruhusu shetani akuvute. Ishi maisha tofauti. Watu wakushangae, mbona huyu baba huwa tumuelewi? Ni huyo baba kama Mtakatifu Yosefu. Kipato chake ni kidogo, ila anapanga yeye na mama, na mke wake. Sio kupanga na mama yako. Miji inakufa leo sababu watu wanaume leo vijana wanapanga na mama zao. Panga na mke wako. Mama zangu mliopo hapa, msipotoshe vijana wenu. Msipotoshe, mwache apange na nani? Na mke wake. Hajakuoa wewe. Wewe ulifanya la kwako kumzaa, ila kupanga apange na nani? Miji 60% zinazokufa mama mkwe huhusika. Mama mkwe? Hey, ulioa malaya. Kama ni malaya, achana na malaya wake. Wataelewana hawa? Maandiko yanasema si wawili bali mwili huu. Sasa wewe unaingiliaje ndani? Kama wewe ni mtoto wa Bikira Maria, acha kuingilia mji wa mtoto wako. Alafu nimalizie na wale akina mama ambao wanapenda kuelekeza mabinti zao. Ana mji wake huyo binti, ila anamuelekeza. Kumbukeni historia ya Herodiadi. Wakati Herode alicheza, alikuwa na sherehe, huyu binti akacheza. Kilichotokea, nikupe hata nusu ya ufalme wangu. Nikupe nini? Binti huyo kwa mama, mama niombe nini? Tena mwambie mama niombe nini? Mfalme wa mtu mwenye haki eti kichwa chake kwenye ungo. Jamani, Mungu atakusamehe dhambi hiyo? Ndio wale akina mama anampigia binti yake simu, yaani huyo mlevi sio mume, rudi nyumbani ukapumzike. Arudi nyumbani. Yaani hapo unapunguza tu ukali wa maneno, unamwambia achana na huyo, njoo. Alafu huko tena lazima si binti mdogo apate mume mwingine. We mwenyewe unachangia kuua mji wa binti yako. Mungu atakubariki. Ndio laana tunazozitafuta bila kujua. Unapenda uwe mama una mji wako, tena ukontrol mji wa binti yako. Utaweza wapi? Kocha ni umoja. Kama wewe ni kocha wa Simba, ni kocha wa nini? Wa Simba. Kama wewe ni kocha wa Yanga, ni kocha wa nini? Wapi mnaona kocha ni kocha wa Yanga na Simba? Wapi? Kasoro wewe. Mwisho wa siku anaweza kukuita mchawi. Usishangae. Endelea tu. Itakula kwako. Itakula? Wapo hawapo? Niko sahihi, nimekosea? Tuache hilo. Kama wewe ni mtoto wa Bikira Maria, achana na hiyo njia. Msaidie binti yako, mji wake ufananishwe na mji wa Nazareti wa Yesu, Maria na nani? Na Yosefu. Hivyo Bikira Maria si mtu wa ziada katika mpango wa Mungu, bali ni mshiriki mkuu wa ukombozi wa binadamu. Bikira Maria amechangia wokovu kwa kukubali mpango wote wa Mungu aliyetaka amzae mwanaye. Bikira Maria si mtu wa ziada, Mungu alipenda mshirikishi. Bikira Maria si mtu wa kawaida, Mungu alipenda achangie ili wokovu uje duniani. Na angalieni, Bikira Maria anahusika na maisha ya Yesu sababu ndiye mkombozi wetu kabla na baada ya Yesu kuwa hapa duniani. Kabla anakuja kupewa taarifa na malaika yupi? Gabrieli, utamzaa Yesu. Na akazaa kweli, wakashuka Nazareti kama ilivyoandikwa, wakaenda kwenye sensa, Yesu akazaliwa. Na hadi njia ya msalaba Hadi msalabani. Bikira Maria alikuwa chini ya msalaba. Na wakati Yesu anapanda mbinguni, Bikira Maria yuna mitume wapi? Alikuwa na mitume wapi? Senakulo ndio ukumbi huo walikuwa wakijifungia kwa kuwaogopa nani? Wayahudi. Bikira Maria amechangia na sio mtu wa ziada katika maisha ya wokovu. Mungu alipenda huyu ashiriki kama sadaka ya kutuokoa, na yeye Bikira Maria aliweka maisha yake yote kwa ajili tupate ukombozi. Msimamo wake ulikuwa mmoja tu: tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyo. Luka sura ya ngapi? Sura ya mimi mtumishi wake Bwana, iko juu. Mimi mtumishi wake Bwana, tuimbe sote. Mimi mtumishi wake Bwana, nitendewe ulivyonena. Mimi mtumishi wake Bwana, nitendewe ulivyonena, nitendewe ulivyonena. Mimi ni mtumishi wa Bwana, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe. Ambaye hajui ni wapi, andika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 38. Siri ya Bikira Maria ili aingie katika mpango wa mahusiano na mawasiliano kati ya Mungu na watu ni ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Sura ya kwanza Luka mstari wa 38. Mama, unakuja Kawekamo ili uombe neema ya uponyaji katika familia yako, achilia moyo wako. Mama, umekuja umehiji, umeacha kazi zako ili ujaliwe kitu fulani, achilia moyo wako. Bikira Maria autawale. Sema amina. Amina. Bikira Maria tawale nini? Moyo wako. Na moyo wako akiutawala utakuwa mwepesi sana katika msamaha. Ndimi mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyosema. Usimwogope anaye uwezo wa kudhuru afya au mwili, bali muogope anayo uwezo wa kuondolea nafsi na uzima wa milele. Bikira Maria kumwogopa mtu, alisema na iwe kwangu kama vile Mungu alivyopenda. Tukichunguza nafasi yake katika fumbo hilo, tunaweza kukiri pamoja naye kuwa ni Mwenyezi Mungu aliyemtendea makuu. Luka sura ya kwanza 49. Kwa kuwa mtu hawezi kuwa na kitu asipopewa na Mungu. Ulicho nacho umepewa na nani? Nani aliyewachagua wazazi wake wawe wazazi wake? Nyosha mkono juu. Unaambia Mungu, nipe mzazi mmoja Msukuma, mwingine Mnande wa Kongo au Mushi au Mrega. Hayupo. Au nipe mzazi mmoja Mkuria, mwingine Mpare. Kuna mtu aliwachagua wazazi wake? Ni Mungu alikupa wazazi. Mungu alipenda mimi nizaliwe Bukavu, wewe uzaliwe Koromije. Eti angu bamayo muliho, bamayo muligwa, tuliha moto tuliha mongo, tulihamo. Hakuna mtu aliyependa azaliwe na mzazi huyu au huyu. Wewe jiweke tu katika historia ya wokovu, sababu hakuna mtu ambaye ana kitu asipopewa na Mungu.
Yale yote ambayo Wakristo wengi wanayasadiki kuhusu Bikira Maria hawajakosea, sababu ni ufunuo. Unajua kanisa Katoliki tuna dogma hizi nne. Ya kwanza, Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Alafu Bikira Maria mama wa Mungu tarehe 1 Januari. Alafu Bikira Maria aliyepalizwa, kuna baki moja. Bikira Maria aliyebaki bikira kabla na baada ya kumzaa nani? Wakaniuliza, Faza, wewe si msomi? Ndio. Kwani mimi msomi nasemaje? Unazaa unabaki bikira? Nikamwambia, na mimi nikuulize, mbegu za kiume kuingia katika tumbo la mama mtoto apate meno, unaelewaje hilo? Tumsifu Yesu Kristo. Nyinyi mnaelewa? Niambieni kama humu mna mtu ambaye ni daktari Bugando, aje nimpe mic aniambie namna gani Mungu alifanya mbegu hizo zilete nywele na mifupa. Aje aongee. Haipo. Na ndio muujiza. Kumbe kama maisha yangu ni muujiza, Bikira Maria alibaki bikira kabla na baada ya kumzaa nani? Mpe tano ndugu, mwambie faza iko vizuri. Makofi kwangu jamani. Ongeza na maua jamani, nipe kwa kweli. Ila sio kwa ajili ya kujisifu, ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Na ndio maana tumeacha shughuli zetu ili tuje tujengwe kiimani. Mtu asije kukuyumbisha eti ni mshahidi wa Yehova, unayumbishwa. Eti mimi ni wa AIGTCKT, amna. Eti mimi ni wa FPCTK. Mwambie mimi mtoto wa mama, unamaliza. Mimi mtoto wa nani? Utakuwa umemaliza. Wengine wanatuita majina fulani eti kunywa kidogo usilewe, ndo sisi. Kunywa kidogo usilewe. Naambia sawa, mimi mtoto wa mama. Basi tumsifu Yesu Kristo. Yaani ukijua hilo kama Bikira Maria, dogma hiyo ya kubaki bikira kabla na baada inawezekana. Kwa nini ubabaike wewe? Usibabaike. Mwambie ni kweli, bikira daima. Wanasema kulikuwa na ndugu zake Yose, Yakobo, wale ni binamu. Kwani mtoto wa dada yako, mtoto wa mama yako mkubwa, yani binti wa mama yako mkubwa, binti wa mama mkubwa unamuita nani? Dada. Kwani kaka wa baba mdogo unamuita nani? Si maisha yanaenda. Sasa nini mnababaika kwa nini? Huyu mama ndio utajiri wetu. Msalimie, mwambie huyu mama ndio utajiri wetu. Sababu gani? Nisikilizeni. Leo akitoka mchungaji huyu anakorushana mchungaji huyu, walikuwa na kanisa, anaita hii na Yefata, yeye anaita Beroti, sijui. Inawezekana. Ila kwa kuwa kanisa Katoliki ubatizo ni moja, imani ni moja, na mama ni moja. Wapi msikia kanisa Katoliki mbili? Nyosha mkono. Haipo, haipo, haipo. Sababu mama ni huyu na ndiye mama wa kanisa. Na hapo msalabani Yesu akamwambia Yohane, huyu ndiye mama yako. Yohane ni mfano wa kanisa. Hapo Yesu anamkabidhi Bikira Maria kwetu, na ndiyo hii mada yetu, Maria katika mpango wa mahusiano na mawasiliano kati ya Mungu na watu. Mwana, tazama mama yako. Mama, tazama mwanao. Akampokea kwake. Wale sasa watu ambao hawana imani, Yosefu alikuwa wapi ili Yesu amkabidhi mama yake kwa mfuasi wake? Enyi watu wenye imani haba, mbona mnaona shaka? Yosefu Mungu alimuita katika maisha ya Bikira Maria ili awe baba mlishi wa Yesu. Wanasema hawajakutana kimapenzi kabla na baada ya kumzaa Yesu. Bikira Maria alibaki bikira daima. Utawezaje? Kijana wa leo hata yani kwenye Facebook, tutafanya nini? Mtafanya nini?
Ushindwe na uregee kwa jina la Yesu. Yaani leo tu mnakutana na mahusiano. Tutaonana wapi? Unamwambia njoo nyumbani, hamna, twende guest. Guest ya mama yako. Na sababu ni moja. Mnajua sababu gani vijana waleo wako hivyo? Sababu na kina dada wako hivyo hivyo. Siku ya kwanza tumepewa namba. Nimemaliza losheni. Siku ya kwanza hamjaonana, mjaongea hata kabila lako. Eti umemaliza losheni. Eti nina nguo kwa fundi cherehani, naomba hela, nipe hela nikasukwe. Mama yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kama ni kijana nilikuwa na nia ya kukuoa, nitakuoa tena. Nasema huyu ni malaya tu anayeishi nyumbani kwao. Malaya wanaishi vila paki, ila huyu anaishi kwao nyumbani, ila malaya. Unaombaomba hela vipi? Kama anakupenda atakuuliza mwenyewe matumizi yako, si ndio hivyo jamani? Na atajuza mbona hajawahi kuniomba hata hela. Ye mwenyewe vipi? Mbona hii gauni unaivaa sana? Chukua hela ununue gauni nyingine. Sababu unajielewa na kujitambua. Wengine ni dada omba omba. Yaani ukiona tu simu yake, jua tena ni matumizi. Alo, naenda Kawekamo, naomba hela. Na ataomba hela na haji Kawekamo. Tumsifu Yesu Kristo. Ataomba hela na haji wapi? Anaishia Nyamanoro. Mungu aguse moyo wako uwe mkweli maishani. Mungu aguse moyo wako usiwe mtu wa kona kona. Wengine dada zetu wamelemewa na shetani, wana wachumba hawa watatu: mchumba wa hela za saluni, mchumba wa nguo na mchumba wa matumizi. Jamani. Na watu wanampenda huyo dada. Sasa kwa bahati mbaya wadada walio Mungu aliowajalia rangi nzuri, wa Iraki, wa Mburu, wanakuwa na shida ya kuolewa. Nisameni wadada warembo, nisameni. Msiseme Faza anapenda tu wadada wenye pua za firigisi. Tumsifu Yesu Kristo. Mwangalie jirani amesinzia eti. Ukisinzia una pepo. Mafundisho mazuri unasinzia una pepo, tena pepo ya kiume. Tumsifu Yesu Kristo. Twende namba tatu. Namba tatu ni mawasiliano yetu na Mungu. Mawasiliano yetu na Mungu. Ili mawasiliano kati yetu na Mungu yakae sawa, Bikira Maria ni mfano tosha. Na ambaye ana Biblia atasoma katika waraka wa Petro kwa watu wote, sura wa Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Ukipata unakuja kwenye maiki yenye upako unaongea. Ndio upako wetu kwa mama, sio uwanja wa furahishi. Upako wetu ni kwa nani? Kwa mama. Petro wa kwanza mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 5. Mawasiliano yetu na Mungu ili yawe mazuri, Bikira Maria ni mfano tosha. Mungu huwainua wanyenye. Ndio siri hiyo sasa. Ili mawasiliano yetu na Mungu yawe vizuri, unyenyekevu unahitajika. Ili upate mtandao wa simu lazima uwe na chaji katika betri yako. Betri simu imezima, utapata mtandao? Na wewe huwezi kupata mtandao wewe na Mungu kama unyenyekevu wa Mama Bikira Maria huna. Mwanamke ambaye amejenga nyumba yake, amejenga mji, ni mama mnyenyekevu. Ndio siri. Ukija kwa Father, kwa Father Nyuki, kwa Father Joseph, au kwangu, baba nifanyeje ili mji wangu upate nafuu? Nakwambia mama, unyenyekevu ndio siri. Sema amina. Mama, njoo usome kwenye maiki yenye upako.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 hadi mstari wa 5.
Sura ya 5 mstari wa 5.
Sura ya 5 mstari wa 5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kudumu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wenyenyekevu neema.
Asante, sema amina. Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwajalia neema wanyenyekevu. Muulize ndugu yako, baba, mama, wewe ni mnyenyekevu? Asipokujibu ana kiburi. Wengine wanakuwa serious sana kwa Mama Bikira Maria. Mtu anamuuliza anamwangalia tu. Huyo ana tatizo, hiyo ni pepo ya kiburi. Mwambie tu ndio au hamna. Tusikilize maana nne, tafsiri nne za unyenyekevu. Moja, unyenyekevu ni hali ya mtu kujishusha licha ya hadhi, haki au kiwango alicho nacho. Unyenyekevu ni hali ya mtu kujishusha licha ya hadhi, licha ya haki, licha ya kiwango alicho nacho. Na ndio hapo neno ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyo. Luka sura ya kwanza mstari wa ngapi? Luka sura ya kwanza mstari wa ngapi? Unyenyekevu ni hali ya kujishusha licha ya kadhi, licha ya hadhi, hadhi yako, haki yako au kiwango. Ila vipi kunakuwa kanisa la magharibi na kanisa la mashariki? Kanisa la Katoliki la magharibi ndilo linaitwa RC, Roman Catholic. Kanisa Katoliki la mashariki linaitwa Orthodox. Hapa Mwanza tunalo Nyegezi, stendi hii ya Magufuli, ukapandisha kushoto juu kupanda wanaita majengo mapya, ndio kuna kanisa la wa Orthodox. Ni Wakatoliki kama sisi. Kwa nini? Imani ni moja kama wao. Shida ilitokea tu katika historia, wao wakapenda, wakati tunakiri imani inaitwa kwa Kilatini filioque, yani Roho Mtakatifu tunasema sisi atokaye kwa Baba. Wao wanasema tu atokaye kwa Baba, full stop. Kwao Roho Mtakatifu atoki kwa Mwana. Hilo tu ndio tofauti. Kumbe kanisa ni moja, na ndio maana hawajabadilisha jina ya Roman. Alafu wao sababu ya historia za kisiasa pia wakawa katika sana kuanzia Uturuki, Ugrisi, Ugiriki na kuendelea hadi nchi za Asia. Ila asilimia 90.9 ni kanisa Katoliki. Kwa hiyo niseme tu tuko wamoja na wao, ni akatofauti kadogo. Ni kama wewe na mdogo yako, wewe ni baba mmoja mama mmoja, ila wewe unacheza vizuri ndani ya Pamba Jiji, ndugu yako ajui hata kupiga mpira hata, ila ni ndugu yako tu eti. Kwa hiyo kanisa ni moja Katoliki. Tofauti ni hiyo kidogo, inaitwa filioque, atokaye kwa Baba na Mwana, ndio filioque. Hiyo tu. Mwisho wa siku wao viongozi wa kanisa ni mapatriarko au makuhani wakuu wa Konstantinopoli ambao ni Uturuki na kuendelea huko. Sisi tulibaki waaminifu katika hilo mapokeo ya mitume, na ndiyo maana Baba Mtakatifu akitamka leo sote tunaamini, sababu Mungu anaongea ndani mwake ili kanisa libaki moja takatifu Katoliki la huyu padri unayemuona hapa, Padri Ivo Mugaruka. Mimi leo nikianza kanisa langu sio Katoliki, ni Padri na kanisa lake la waasi. Hata niwe na namna ya kuongea hadi watu wanadondoka kama wachungaji matapeli. Hakuna kanisa Katoliki hapo. Kanisa Katoliki ni hili moja. Na ukivunja huo umoja unatoka ndani ya kanisa Katoliki. Utakuwa Mwanglikani mzuri, Lutheriani mzuri, KKKKKKKKKKT mzuri na kadhalika. Mama eti Faza amepata kigugumizi au no ukweli. Haya, swali la pili, Yesu anatuambia nini? Bikira Maria alisema fanyeni atakaloambia, na maji yakageuka kuwa divai, shida zako zikawa furaha, matatizo yako yakawa fursa. Sikilizeni Yesu anachotuambia na sisi tunapohiji. Moja, tuepukane na mizizi ya dhambi. Niliongelea kuhusu changamoto za maisha yetu. Unajikuta uchoyo, unajikuta katika hiki. Yesu anapenda ufute, ung'oe mizizi ya nini? Ya dhambi. Katika mahusiano yako, wewe kijana, binti, Yesu anapenda udumu katika imani. Usipelekeshwe sababu uliahidiwa ndoa. Unajua mabinti zetu leo akipata mvulana tu wa Muislamu, mvulana tu wa dhehebu jingine, anaamua kuacha imani yake sababu ya ndoa. Si ndio yako siku hizi? Yesu anakuambia dumu katika imani yako. Hutakosa mkaka Mkatoliki ambaye ni mkweli, ambaye hawezi, sio tapeli. Wengine wanaenda kwa Wasabato, anajionyesha kama ni mtu mzuri huyo Msabato, siku amesha kuweka ndani nyumbani, anakwambia mimi narudi Usabato, na huko anamwambia narudi Ukatoliki. Ilinda imani yako, ndiyo Yesu anakwambia. Leo unahiji, Bikira Maria anasema fanyeni atakalo kuambia, uwe Mkristo Mkatoliki, fuata mafundisho ya kanisa, angalia nafsi yako. Leo mabinti wengi niliwapa mfano, wanaona kawaida kuwa na wachumba au marafiki wanne, binti mmoja, huyu anamuita baby, huyu anamuita honey, huyu anamuita my apple, mwingine my oxygen. Sasa unajiuliza kati yao my carbonic gas ni nani? Au my parachichi, my nani ndugu zangu? Tena na I love you forever. Kumbe hamna. Pili, Yesu, Bikira Maria anasema fanyeni atakalowaambia. Anakwambia usifiche ukatoliki wako, usifiche Ukristo wako. Kama unajisikia kuvaa rozari, unavaa rozari. Ukienda guest unatoa rozari, yani hapo tayari uko nje ya ukatoliki wako. Utaingia guest na rozari. Niseme nisiseme? Leo watoto wengi sababu ya maisha ya mtandao wanapenda uhuru usio na mipaka. Hakuna maisha bila mwiko. Lazima uhuru uwe na nini? Na mipaka. Yesu, Bikira Maria anakuambia hivyo. Fanyeni atakalowaambia. Yesu anakuambia heshimu baba na mama yako. Kumbe ikishafika saa fulani aga nyumbani, na wakati waambie wazazi. Leo mabinti wanapenda uhuru usiokuwa na mipaka. Wanavaa suruali wamechana chana. Hiyo ni uhuru usiokuwa na mipaka. Imechanwa chanwa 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 chanwa. Ndio anaenda mbele ya baba. Shikamo baba. Na baba eti mwanangu marahaba. Mama, kemea uovu. Mwambie mwanangu unaanza maisha ya udangaji. Kwani akivaa gauni ndefu urembo unaisha? Ili awe mrembo lazima avae gauni fupi. Usimfungulie shetani mlango katika familia yako. Sawa mama yangu? Tatu, Yesu anakuambia hivi, nne, usifiche ukatoliki wako. Mmoja, mahusiano yako. Tatu, kupenda uhuru usio na mipaka. Nne, usijiunge na makundi maovu. Leo mabinti yetu Wavulana watoto wetu wanakuwa katika makundi ya walevi, kunywa pombe kuzidi kiasi, wengine kujitoboa dawa za kulevya. Wewe sema hapana, Yesu ananiambia nisiingie huko. Anakwambia achana na maisha ya wahuni, maisha ya wahuni, wapenda starehe. Eti wadada wanakaa wanavuta shisha. He? Leo ukiwa na maisha ya adili unaonekana we mshamba. Ukiwa mtoto wa Bikira Maria utasema we mshamba. Ndio, lazima kuite mshamba. Yesu alisema ni rafiki ya malaya, rafiki ya watoza ushuru. Yaani mbatizaji ana nini? Ana kichaa. Na wewe utakuita mshamba kama wewe mtoto wa Bikira Maria. Sema amina. Amina. Yesu anakuambia ambacho Bikira Maria anasema, fanyeni atakalowaambia. Usikubali kubadili dini yako. Usibadili dini yako. Usitangetange katika imani. Angalia hawa wanatoka mbali. Butembo, Beni, Bukavu kufika hapa ni kama kutoka Dar es Salaam, kutoka Zanzibar kuja kuhiji hapa. Analinda imani yake, ndio alama tosha. Ila wewe ukasikia tu muziki unapiga hapa, papa mobimbaye, papa mobimbaye, alatakate alatakate alatakate, sukuma wa maua kwangu jamani. Kuna dini nyingi, kuna madhehebu mengi, sio Yesu anayemtangaza, ni muziki ya Papa Mobimba, wanabadilisha tu jina, wanaweka Yesu. Kweli au sio? Wale wana sebene wanasema ndio huyo Koffi Olomide huyu kweli. Sasa na wewe ndio unapenda naenda kwenye eti kule tunaimba tumelala, tunakushukuru. Sawa, hata tusinzie katika Yesu, sio Papa Mobimba ye. Usibadili dini yako. 7, 6, Yesu anasema usiogelee katika dhambi muda mrefu. Yesu anasema usikate tamaa daima. Maisha magumu sababu ya uchumi, masomo magumu, wazazi wanapitia shida, mume anapitia shida, usikate tamaa. Changamoto katika mahusiano, magonjwa ya muda mrefu, kukataliwa na kutothaminiwa, kunyanyapaliwa, usikate tamaa. 8, Yesu anakuambia kutothamini. Wengi leo hawathamini sakramenti za kanisa. Wakristo wengi hawapendi sakramenti za kitubio. Wakristo wengi hawapendi sakramenti ya Ekaristi. Wakristo wengi hawana ndoa. Fanyeni atakalowaambia. Anapenda ufunge ndoa. Sema amina. Amina. Fanyeni atakalowaambia. Anapenda ukifanya dhambi nenda ukajioshe katika sakramenti ya kitu. Anapenda unapopokea unapoingia kanisani, unaposali misa, umpokee Kristo wa eka. Nimalizie na matatu. Yesu anapenda ufanye nini? Toa ndani mwako chuki, uadui. Wengine hata wanafikiria kujinyonga, na wengine wana vinyongo na ugumu wa kutosamehe. Nimeongelea sana. Yesu anakuambia usitoe mimba hata kama umepata mtoto kwa bahati mbaya, hujui, inawezekana huyo ndiye Magufuli wa kesho. Sasa unapotoa ujauzito hujui baraka yako Mungu alikuwa amekubariki. Alafu na ilikuwa uzazi huo mmoja tu, unakuwa tasa. Kila siku ukawekamo, Mungu nipe mtoto, Mungu nipe mtoto. Alikupa Magufuli ukamuua. Tumsifu Yesu Kristo. Heri nikwambie, Yesu anakupenda nini maishani mwako, na ndio kuhiji kwako kutakuwa na nguvu sana maishani mwako. Yesu anasema achana na mila na desturi potofu zinazopingana na Ukristo. Yesu anakuambia achana na imani za kishirikina.
Kama una chale, iwe chale ya mwisho. Kuanzia leo wasikuchanje tena chale. Yesu anakuambia achana na biashara ya ukahaba. Anakuambia achana na maisha ya ushoga. Achana na maisha ya fashion, ya mitindo. Uwe mtoto wa Mama Bikira Maria. Sema amina. Hilo ndiyo Yesu anapenda kukwambia, fanyeni atakalowaambia. Namba tatu anasema tunaabudu sanamu. Naomba tusome Ufunuo wa Yohane sura ya 21 mstari ule wa 8. Tunajibu hapo kwa wale wanaosema tunaabudu sanamu. Kitabu cha Yohane, Ufunuo wa Yohane sura ya 21 mstari wa 8. Ukipata njoo usome kwenye mic ya upako. Karibu. Sanamu ni nini? Maandiko Zaburi inasema mtu ni nini? Mtu ni pumzi tu, na hata uzito wake sio nusu kilo. Leo akifa ndani ya jeneza, alikuwa na hela kibao, hela anaenda nazo umo ndani ya jeneza. Ni mtu au ni sanamu? Njoo usome baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Bali waoga na wasio amini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Asante mdogo wangu, ndugu yangu. Wale waabuduo sanamu, waongo, wazinzi, wale wote nafasi yao ni katika moto. Na sanamu, nilikuwa naambia kuhusu sanamu. Mtu katika maandiko matakatifu leo yupo, kesho hayupo. Yaani waabuduo sanamu katika Biblia ni wale watu wanaoabudu watu ili wawachotee wema wao. Nikienda kumlilia huyu na yani atanipa kibarua. Kwani huyu anafanya kazi TRA, nikimlilia angalau atanitafutia nafasi humu. Si mnajua swala la ajira leo? Ajira ni adimu. Wengine tunaanza kuwaabudu watu ili tujaliwe ajira. Usimwabudu binadamu, mwabudu nani? Mungu. Mwabudu Mungu. Na ndio hapo anasema waabuduo sanamu. Mimi nikimchukua Yohane Paulo wa pili, kwa nini namweka ukutani? Kwa nini Wakatoliki tunaweka picha za watakatifu au sanamu, visakramenti katika majumba yetu? Sababu ni tatu. Moja, watuongoze katika mfano wao wa maisha. Pili, watuimarishe katika imani kama wao walikuwa na imani imara. Na tatu, tuishi, watuombee. Sawa, ya tatu, watuombee. Ndio hiyo. Huyu baba Zefirini ni rafiki yangu sana. Zamani kabla tujakuwa na hizi simu, ilikuwa kama ni shosti, picha yake lazima uende uisafishe, unaleta ndani ya picha album, si ndio hivyo? Na kama unampenda sana, unaweka ndani ya frame, unaweka wapi? Kwa hiyo namwabudu huyu, namwabudu huyu kaka? Hapana. Kwa hiyo wasiojua ndio wanasema tunaabudu sanamu. Hapana. Huyu mama anatukumbusha, eski mafundisho nayo wapa hapa ni kwa ajili ya uhusiano wetu na mahusiano yetu sisi na Mungu kupitia huyu mama. Sio kwamba nakuja Bikira Maria unijalie uzima, unijalie uhai. Hapana. Maisha yake, mfano wa maisha yake yaniimarishe. Kama vile mji wake wa Nazareti ulikuwa mji Bila matatizo, na mimi mji wangu uwe wa amani. Ananiimarisha kupitia mfano wa maisha yake. Anatuombea sisi wakosefu sasa na wakati wa kufa kwetu, sababu ana uwezo huo. Ni mama wa Mungu pamoja nasi. Ndio hivyo. Kwa hiyo wale wanalipwa hela kubwa ili watupotoshe, hawataweza. Mwasalimie jirani mwambie hawataweza. Imani ni ile ile. Makofi kwa Mungu jamani. Namba 3 ndio hiyo, ilikuwa kuabudu sanamu. Namba 4, litatimiaje jambo hilo? Mbona sina mume? Bikira Maria yeye hajapata matatizo yoyote. Zakaria yeye akapata matatizo ya ububu kwa ajili ya kumzaa Yohana. Baba yangu, kumbuka Simeoni alimwambia Bikira Maria, na wewe upanga utachoma nini? Moyo. Siari ububu. Siari ububu, badala ya upanga kuchoma nini? Moyo wako. Hii ububu. Yaani ni hivi, Mungu hutujalia mpangilio wa maisha bila kutuuliza. Unapohiji ni ili maisha yako yaingie katika mapenzi ya Mungu, matakwa ya Mungu. Basi nitendewe ulivyo, basi ndio maana ya hija. Unakuja kuiga maisha ya huyu mama, nitendewe ulivyosema. Basi. Namba ngapi? Namba 5, usijichongee chochote mbinguni na usifananishe cha mbinguni na duniani. Mungu ni mmoja tu, ni hilo hilo. Yaani sisi hatufanye hilo kwa kumwiga Mungu, hapana. Ni kwa ajili watakatifu watuimarishe kwa maisha yao, kwa mwenendo wao walivyoishi, na watuombee pia. Namba 6, dhambi ya kukiri imani. Mtu anaitwa kanisani akiri imani. Utaratibu wa kanisa Katoliki sio kwamba anakuja kutubu hapo mbele ya watu, hapana. Huyu unajua jamii walimjua huyu ni mzinzi, huyu ametelekeza mji, huyu ameoesha mwanaye kwa Waislamu. Jamii inapatwa na jeraha fulani. Sasa kumpokea huyu sio rahisi. Kwa hiyo padri, paroko, unampa huyu malipizi kwa mwezi mmoja ahudhurie misa, kwa mwezi mmoja afanye kazi fulani itamsaidia kujitambua, na mwisho atakuja kukiri imani ili arudie sakramenti. Hapo pia padri unasaidia Wakristo waumini kuwatibu. Wengine wamepata na mshtuko sababu ya maisha ya huyu. Kwa hiyo kurudia sakramenti ni kuwatibu pia Wakristo wengine. Na ndio anakuja hapo mbele anakiri imani pamoja nasi na anarudia sakramenti. Ndio maana ya kuja hapo, sio kuja kutubu kama walokole. Nilikuwa malaya. Kaka mmoja asema, kumbe tuna malaya humu. Baada ya misa, malaya njoo na mimi. Unajua kanisa ni latokalo kwa mitume kabisa. Kanisa liliweka sakramenti ya kitubio iwe siri. Sasa eti ni muda wa kutengeneza. Wao wanaita kutengeneza. Eti unatengeneza, unakaa. Niliua wawili, huyo mama ni mimi nilimuua. Kanisa inapatwa na shida tena huko. Kumbe ndo aliyemuua mama yangu huyu. Sisi tuna utaratibu wetu ambao dunia nzima itakiri siku zote kwamba kanisa ni moja. Namalizia na swali la mwisho. Baba, naomba umpelekee huyo mama Mike, tulimwahidi swali lake ndio la mwisho. Sababu inakuwa saa 11 na kamili. Usijichongee chochote mbinguni, tayari dhambi ya kukiri imani. Mwisho, sakramenti takatifu tofauti gani na kukaribia meza ya Bwana? Sisi moja, sehemu ya ibada kwanza. Kanisa ni jengo ambalo limetabarukiwa na Mwashamu Baba Askofu. Ni huyo kule chini au ameshasogea sijui. Yupo huko.
Basi tutachukua hii na hiyo, sawa. Kanisa ni sehemu takatifu ambalo limetabarukiwa na Mwasha Baba Askofu kwa uwezo aliopewa na kanisa. Na ndiyo maana tabernaklo tu ambayo ni uwepo halisi wa Kristo ukiingia katika kanisa mahalia, hatuwezi kufanyia sherehe ndani ya kanisa. Ila wale ndugu zetu, kama sherehe ya mtoto wa mchungaji inafanyiwa wapi? Kanisani. Hilo ni la kwanza. Pili, Yesu mwenyewe anatuachia katika maumbo ya mkate na divai mwili wake na damu yake, na anasema fanyeni hivyo kwa kunikumbuka mimi. Sisi baraza la maaskofu wanachagua divai maalum kwa ajili ya maadhimisho ya misa. KKT wana divai ya kwao, AIGT wanatumia Rosana, AIPGT wanatumia mchicha, hawa wa RPCT wanatumia kuna Wahaya hapa wanatumia rubisi. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi kanisa Katoliki na utaratibu ule ule. Ulimjibu vizuri, hongera. Basi tumalizie na swali hizo. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi mimi naomba kuuliza maswali yatakuwa na A na B. Moja, umefundisha juu ya kitubio.
Ndiyo mama.
Mimi Mkristo nimekuwa mdhambi, nimeenda kupata sakramenti ya kitubio, lakini nikasema dhambi zangu kadhaa na zingine nikazisahau. Padri akaniombea akasema nenda ukafanye malipizi. Je, zile ambazo sikuzisema pale na zenyewe zitakuwa nimeondolewa dhambi?
Asante mama.
Moja hiyo. Pili, katika umetufundisha namna ya kusamehe. Tumekuja hapa hija, kama tuna madhambi yetu, makosa yetu tumeyabeba, tuondoke nayo, tusiondoke nayo hapa kwenye hija.
Ndiyo.
Napenda kuuliza hivyo hivyo katika kusamehe. Nina familia yangu ambayo na watoto wangu kadhaa wamekosana, wamefikia hali ya kutosalimiana, lakini mmoja akajishusha akaomba mwenzie wasameheane kwa yale waliokoseana.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwenzie anakataa, anamwambia nimekusamehe, lakini kila mmoja ashike aende zake.
Ndiyo.
Huyu anamrudia na analeta vikao labda kwa ndugu na jamaa kwamba huyu tumekosana, naomba tusuluhishe. Lakini yule aliyekataa mwanzo anaendelea kukataa. Mimi kama mzazi ninasimama vipi ili ile hadha niweze kulitoa? Nikikaa najiuliza yani nakuwa na nguvu ambayo siwezi kusimama pale, matokeo yake nabaki kufadhaika. Ni msaada gani naweza nikaupata?
Asante sana. Swali la mwisho hilo
Nyosha mkono.
nitajibu, yani simple and clear, sababu hapa ili tubaki katika muda. Sawa jamani? And simple and clear. Karibu mama.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi nashukuru mafundisho nimeyaelewa, lakini huwa nina mtoto wangu mmoja ambaye huwa ananisumbua.
Ndiyo mama. Sawa.
Nikimweleza kuhusu Bikira Maria anasema mi Bikira Maria tunamuomba nini?
Sawa.
Tunatakiwa tumuombe Yesu kwa sababu ndo mwana wa Mungu.
Ndiyo.
Sasa hilo swala kweli huwa linanitatiza, najaribu kumwelewesha, naona anaelewa robo robo. Anasali kawaida, lakini hilo swali huwa nalo.
Sawa. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mama namba moja anasema kuna wale Wakristo wanaoenda kutubu kitubio, anasema na dhambi nisizozikumbuka, si ndio hivyo? Je, Mungu anazisamehe? Hapo ni dhamiri zako. Kuna wale wanaogopa kutaja dhambi.
Nilitenda yasiyompendeza Mungu. Ndio dhambi gani hiyo? Yasiyompendeza Mungu. Sababu ana aibu ya kutaja dhambi, ndio anasema nilitenda yasiyompendeza Mungu. Maungamo yaliyokamilika yana vipengele vinne. Moja, kutambua dhambi. Usipojua kwamba huyu kumtukana ni dhambi, huwezi kwenda kuungama. Moja, tambua dhambi. Pili, jutia dhambi. Nimekosea Mungu, nimekosea huyu ndugu yangu. Tatu, ndipo utaenda kutubu. Na nne, fanya malipizi. Na kwenda kutubu, taja. Anaona ametoa mimba, ametoa ujauzito, eti na dhambi zisizompendeza Mungu. Wewe mama, kama dhamiri zako zimekufa, huwezi kupata baraka. Taja tu vizuri, nimefanya 1, 2, 3. Nimekosa, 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 ni huru. Tutaishia hapo sababu hatuna muda. Tungelimba yote ungesikia. Namba hiyo B ya swali lako, kuna watoto wanashindwa kupatana au kupatanishwa, nifanyeje? Nashindwa, nasononeka tu. Hapo chini kwa masista wa OCB wanauza kitabu Sala za Mtakatifu Monika. Huyo mama kijana wake alikuwa anaitwa nani? Agustino. Inasemekana kwamba hakuna dhambi hakufanya Agustino, ila huyo mama alisononeka kwa machozi. Wakati wa mageuzo anamwambia Mungu, kijana wangu Agustino ajirudi. Mungu, kijana wangu Agustino ajirudi. Leo kuna shirika la Augustiniani. Leo Mtakatifu Agustino ni mtakatifu maarufu sana. Na kama unapenda dozi ikae sawa, na wale ambao wanapenda vifungo vifunguliwe, Rita Wakasha yupo. Ambao wanapenda kile unachomuomba Mungu kipate, Antonio wa Padua yupo. Dozi zipo, ni wewe utachagua inayokufaa. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe tujiangalie, je, na mimi sijachangia ili nifanye utengano kati ya hawa? Kuna wamama wanapenda, anampenda huyu kumzidi huyu, si wapo? Unakumbuka story ya Esau na nani? Na Yakobo, watoto wa Yakobo, Yakobo na Esau eti. Baba anasema mlete huyu, anamgusa, mbona vinyoleo leo ni kama mwanangu, ila harufu ni kama. Kuna wamama wana kesi pia. Mwisho, kijana wangu anasali, ni mtumikiaji, ni mwanakwaya, anapenda kuwa padre, ila hajapenya maisha ya Bikira Maria. Na mimi nilikuwa kama huyo. Sema amina. Mama, wakati tunasali, mnaona huyu sister aliyekaa hapa. Huyo sister simama, huyo sister wa Goma, simama. Simama sister. Huyo sister nyumba yao ya malezi ni pembeni na kwetu, nyumbani kwetu napozaliwa. Mama kaa. Wakati mama yeye alikuwa asubuhi tu, salamu Maria, mimi haingii. Jioni tukae tusali rozari. Afu anatumia mbinu. Kuna mama anakuwa na mbinu ambaye atasali rozari hadi mwisho, nitampa nyama kubwa kuzidi wengine. Namwambia mama, kula tu nyama yako bwana, mimi sina muda ule. Na mimi nilikuwa hivyo, nikupe ushuhuda mama yangu. Bado kama una ujana fulani hivi, utaona kama unapoteza muda. Leo kijana anakubali kubaki masaa 3 yupo WhatsApp, ila rozari ya nusu saa inamkera. Kweli au sio? Leo kama ni timu yake itacheza Yanga Simba, hata ni saa 5 usiku ataangalia mechi hadi saa 6. Ila ukianza salamu Maria saa 1:30 anasinzia. Tumsifu Yesu Kristo. Usikate tamaa. Vitu vigumu inaomba watu wenye ujasiri. Kumpenda Bikira Maria lazima uingize moyoni. Leo mimi natoa ushuhuda popote wa mama huyu, nampenda sana. Sema amina. Yaani mimi nilikuwa nampinga, mama na rozari zako za kila siku bwana. Leo siwezi kulala bila kusali rozari. Angalie Mungu wa ajabu.
Kumbe mama, ni swala la muda. Kama Monica, muombe Mungu, Agustino atajirudi. Tumsifu Yesu Kristo. Viongozi wa hija, na washukuru kunialika. Mungu awabariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Haya, tumpigie Baba Yvone makofi ya uhakika.
Ave Maria. Ave Maria. Nawasalimu. Mimi natoka Congo, East Congo, Bukavu. Nimeitwa na sauti ya Bikira Maria kuja hapa. Sio mwanadamu aliniita, ni peke yake Bikira Maria. Nashuhudia, nasema kama ni neno imenileta hapa, hakuna kitu kingine. Na nabaki hapa mpaka siku hii itaisha. Narudi napiga shukrani kwa Mungu. Asante.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa imani hiyo, na kwa bahati mbaya wakati wanakuja alikuwa ananieleza, wakati wenyewe wanakuja huku, katibu wake wa Radio Maria kule Kongo amepigwa risasi na amefariki. Kwa hiyo tunamwombea kwa Mungu apumzike. Kwa hiyo ndio maana hao watu mlioona jana wana machungu sana, na nilisema tutaendelea kusafiri nao katika hii safari ya Mama Bikira Maria kwa hizi siku, tukiwa tunashirikiana kuwaombea na kujiombea sisi wenyewe. Kwa hiyo ndugu wa Kristo wapendwa, tuko mbele ya Mama Maria, tumesikia mahubiri ya baba zetu. Kwa hiyo tumuombe sana Mama Maria, tumuombe Yesu wa Ekaristi yuko hapa. Nenda kaa, nenda lia naye, una binti, una mtoto, watoto sasa hivi ndoa zao ni shida. Usilibebe, mwagia Bikira Maria, usirudi na hilo bango likiwa kwenye moyo wako. Ndio muda wetu. Leo ni siku ya tatu, bado tuna siku tatu mbele yetu. Tutumie huo muda kusali, kusali na kumlilia mama wa Mungu, lakini vile vile na kuombea nchi yetu. Tuiombee sana nchi yetu, viongozi wetu wa kanisa, wa serikali, wa vyama, tuombee amani taifa letu. Kumbe tunaposali hizi misa tuombe sana. Kwa hiyo naomba wale wenye maombi yao yalete hapa mbele, wenye nia zao, na vile vile tunazidi kuomba bahasha za Mama Maria, ichukue, weka chochote, omba sadaka yako na inenee. Naweka Mama Maria shilingi 500 yangu hii kwa ajili ya sadaka ya mtoto wangu, 1 2 3 4 5. Kwa hiyo Mama Maria atafanya. Tumsifu Yesu Kristo.